Shalom. Sasa kuna hii ishara tunasema, unakuta mtu amelala alafu analetewa ndoto, anaona ndani ya nyumba yake wamejaa panya wengi sana, panya wengi sana wamejaa, na si kujaa tu, unakuta au panya wanakung'ata, wanakung'ata kwenye miguu, wanakupanda kichwani, wanakupanda mabegani, na unaona wanatafuna nguo kwenye ndoto. Unajiuliza hawa panya na ni wengi kweli kweli. Sasa ishara ya panya kiroho pale ambapo unakuwa unaiona au pale ambapo unakuwa unaiota, kwa asilimia kubwa inaweza ikatafsirika kama ni ishara ya unajisi au roho ya uchafu, roho ya unajisi au uchafu. Maanake panya wanakuchafua, anga lako la rohoni linachafuliwa. Maanake hapo lile anga la maombi kama lilikuwa limekaa sawa, lile anga la mawasiliano baina yako wewe na Mungu kama lilikuwa limekaa sawa, manake wachawi wanajaribu kulivuruga kwa roho za panya. Manake hapo unaletewa hizo roho za panya ili kukunajisi au kukuchafua. Kwa hiyo ukiota ndoto, ukiona panya wengi wamejaa ndani ya nyumba yako, ukiona panya wengi wanafanya uharibifu ndani ya mwili wako au ndani ya malango yako, manake ni roho ya unajisi, unachafuliwa anga lako la kiroho na anga lako pia la kimwili. Utaanza kuona tu tangu umeota hiyo ndoto, hata mambo yako ya kimwili utaanza kuona kuna namna hayaendi sawa. Ulijiwekea mipango yako mizuri ya kifedha, ulijiwekea mipango yako mizuri ya kikazi, utaanza kuona tangu tu umeota hiyo ndoto, utaanza kuona mambo yako mengi yanaanza kuharibika, ahadi zitakuwa nyingi lakini hazitatimia. Kwa sababu gani? Roho ya panya, roho ya uharibifu imeingia. Manake itakuharibia kazi zako, itakuharibia kiroho chako, itakuharibia huduma zako, itakuharibia wito wako, maombi yako, biashara zako. Sasa ukiota ndoto, ukiona panya wengi wametanda ndani ya nyumba yako au panya wengi wamejaa kwenye malango ya nyumba yako, haraka sana dili na maombi ya roho za uharibifu. Haraka sana dili na maombi ya roho za uharibifu. Mwambie Mungu, kila roho ya uharibifu niliyotumiwa au iliyotumwa kuniharibu kiroho na kimwili, hebu ishughulikie, kwa sababu hiyo ni automatic. Mungu anakufunulia kwamba roho hizi za uharibifu zimetumwa katika maisha yako na unahitaji haraka sana uweze kuzishughulikia. Wapo wengi walipoota hii ndoto wakaona hii ni ndoto tu. Tangu hapo ile hamasa na kiu ya ibada, kiu ya maombi, kiu ya kushikilia wingu la Bwana kiroho katika maombi, mafungo, mikesha, wakajikuta lile wingu limepotea. Lakini kumbe shida ni pale ambapo waliletewa ndoto, waliona wanapambana na panya. Sasa panya kinabii au panya kiroho anasimama kama roho ya uharibifu, lakini pia roho ya unajisi, roho ya kukuchafua. Ni muhimu sana ukalitambua hilo na ukalishughulikia ipasavyo kiroho. Mungu akubariki, Mungu akutunze na kutakia wakati mwema. Shalom shalom, Maranatha. Asante sana.